Of course tupo reception hapa na dada yetu Shilole ni moja kati ya watu ambao wamehudhuria kwenye siku ya kwanza kabisa ya uzinduzi wa duka la African Boy la kwake Juma Jux. Dada Shilole, habari yako?
Nzuri mambo.
Poa mzima. Naona uko reception hapa tayari umeshapata huduma.
Nilikuwa namnunulia mume wangu nguo.
Siku ya kwanza.
Namuungisha rafiki yetu, msanii mwenzetu ili aone kwamba tunamsupport. Yeah.
Umemnunulia nini?
Nimemnunulia t-shirt kama za African Boy 4. Wewe leta hapo. Ni mimi nimekuomba. Okay.
Lakini mwanzo wakati umeingia niliona kama kuna t-shirt uliipenda ukasema utaivaa mwenyewe.
Mimi pia nimechukua mbili. Yeah, nzuri sana. Alafu nimeona quality yake ni amazing. To be honest, Jux amejipanga. Hajafanya fanya ila amefanya kazi. Amazing. Kajitahidi sana, Mungu ambariki. Ndio tunataka haya mambo. Kwamba ni baada ya kuwa na mwanamuziki, je, unafanya nini kingine? Ndio tunayataka haya mambo.
Ukiona mtu kama hivi anapambana na kuweza kufanya vitu kama hivyo.
Lazima nimsupport. Lazima.
Hongera by the way, nimeona sasa hivi umeanza mazoezi dashishi.
Una jambo lako. Ndio, kwa hiyo nimeanza mazoezi, kuna shida gani?
Mwili kama
Mtu akianza mazoezi kuna shida?
hamna shida, ndio maana nimekupa hongera.
Mbona wewe hujaanza?
Mimi nianze mazoezi, mimi niko vizuri.
Na mimi niko vizuri.
Ndio maana nimekupa hongera.
Kwani nikifanya mazoezi nikaonyesha nyinyi kuna shida gani? Tatizo mnaombea sana watu wa Tanzania na waandishi wetu. Kila kitu mnataka kufanya umbea tu. Mtu asijifanyie mambo yake akawapostia kwa bando lake, mnataka kumjaji, mnikome.
Watu walikuwa wakikusema sana.
Haijalishi. Hebu tu hizo ndo t-shirt zangu. Waonyeshe hata mfuko wa African Boy kwanza, waonyeshe hapa. Samani boss. Ewa, umeona mfuko wake?
Jamani, hebu angalieni dada yetu Shilole bwana amemsupport ndugu yetu Jux kwa siku ya kwanza.
Brand ya African Boy.
Umesema umenunua vitu gani?
Nimenunua t-shirt 4 za mume wangu za African Boy. Mimi nimenunua t-shirt 2 za African Boy. Ambazo t-shirt zangu ni kama bwanga. Nikitinga natinga kama yenyewe na raba chini. Mambo ni mazuri. Alafu Jux katika. Amejuaje kutuangana sisi? Vibonge.
Lakini kuna watu wakiona kama hivi dada yetu Shilole umekuja kusupport baadhi ya wasanii, huwa mara nyingi wanakuwaga wana mind, sijui ni kwa nini.
Mimi hata sijali mwenzao. Mimi niko tu peace. Naanda kwa sababu mtu ameniambia nije nimsupport, ameniomba. Mimi wala sina neno, maskini ya Mungu. Nakuja kusupport tu. Sababu nikiangalia industry yetu ni hii moja. Lakini ukienda kunigeuka pia haijalishi na kuangalia vile vile.
Ukatokea wakakwambia kwamba kualiko ila alikuja.
Watajijua wenyewe. Nadhani nitapaka dakika alosema siku anaona aibu. Anaona haya. Ilikuwaje jamani, mimi najisikia vibaya kwa dada wa watu. Ndio hivyo yani, tuachane nayo mambo. Ila tu ukweli ni kwamba ukweli ameupata. Na anajua aibu yake aliyoipata, tumwachie yeye. Haina haja ya mazungumzo, maana sitaki hata kuongeaga. Kwa sababu yalishapita.
Lakini umeshasamehe.
Nimesamehe sana sana. Na ndio maana hata juzi nilicheza nyimbo yake kwa sababu mimi nampenda, sina neno naye. Sina jealous naye, nampenda kama wasanii wengine hivyo yani.
Nimeona pia kama ulikuwa unatania hivi kuhusiana na wale wadada ambao wanamchekicheki mume wako, ni kweli kuna baadhi ya comment
Ni utani kama ulivyosema, ni utani tu, ni utani.
haujakutana na message?
Hamna, niwe mkweli, ni utani tu. Unajua kuna vitu vingine kwenye mitandao ya kijamii ni ya masiara. Sio kila kitu tunakichukulia serious. TikTok, Snapchat ni vitu vya masiara tu. Yeah.
Ina maana unataka kuniambia kweli hakuna wanawake ambao wanajaribu kumchombea?
Hamna. Sijaona, niwe mkweli. Sijui, lakini mimi sijaona bado. Ila tu pale nimeingia kwa ajili ya kuifanya TikTok yake watu waiangalie zaidi. Ndio ilichokuwa plani yangu. Hakuwa na kitu kingine.
Mwaka unaisha dada Shilole,
Jamani Saidi.
ni kitu gani ambacho utakuwa umewaandalia mashabiki zako?
Na vitu vingi, watulie, wakae kwa kutulia, mambo ni mazuri. Tuombe Mungu inshallah kila kitu kitakuwa vizuri zaidi.